Vipi rafiki yangu, hiki kitoto chako tayari kimeshajitambua ama dozi haijakolea vizuri niongeze dozi? Ama we unaonaje? Tuendelee kukipiga bumbuazi ama tukiachie tu, hakina madhara? Nakwambia rafiki yangu, huyu hata sio kuhangaika naye, huyu hana madhara kabisa, huyu tumwache. Hata kikijitambua hiki naweza kukicontrol, si kitoto changu bana, kitanifanya nini? Yaani hapa tuko na wageni tu, alafu kianze kuleta balabala zake hapa. Akiki tukiachane nazo hizo dawa tunatumia za bure. Kuna watu wa kutumia kwenye hizo dawa, sio huyu mtoto. Yaani mtoto wangu mwenyewe mimi, yaani ile dawa nilimpaka tu kwa sababu nilikuwa nataka aje hapa. Ameshafika hapa, hana mahali pa kwenda tena. Hapa yani nitamnyosha. Na akiwa hanisikii, mimi najua namna gani ya kumfanya ili aweze kuendelea kukaa hapa. Nikimpa vishingi 200, vishingi 300, hiki kitalegea tu. Unajua ukishaona pesa, yani maini yote yatacheza na atakuwa anafanya kile ambacho mimi nataka. Unajua jeuri yake pale nyuma nilimpotezea, nikawa simpi pesa, nikawa yani akitaka hela kwenda saluni na mnyima, kwa sababu alianza kuniletea kiburi. Lakini mimi nitamrubuni tu na vipesa vi 200 vi 300 na atakuwa ananifanyia kazi yangu vizuri kabisa. Kwa hiyo huyu wala hata tusihangaike naye, tuachane naye huyu. Lakini rafiki yangu inabidi umwangalie, inabidi uwe macho na yeye, asije akatugeuka. Umesikia rafiki yangu? Tusije tukawa tumefanya kazi ya bure rafiki yangu, maanake tumetoka mbali, tumeshapambania hapa mpaka kimeeleweka. Tusije tukapoteza hata hichi ambacho tumeshakitafuta rafiki yangu. Kuliko ufukuzwe, ni bora uwe tu mpole, uolewe na huyu baba, ukae, utulie, ujilie taratibu. Either tuondoke na mali yote ama utulie ulelewe na huyu baba, kwa sababu wewe ukipata vidogo, hata mi rafiki yako nitapata chochote. Si unajua mimi sina kazi bwana, na kutegemea wewe rafiki yangu bwana, na wewe una wasiwasi eh? Mimi ni jemedari, umesikia rafiki yangu? Na mpaka nimefika hapa ninakupatia uhakika kabisa kwamba kila kitu tunaondoka nacho, sio nyumba, sio mashamba, sio magari, sio yani chochote kile. Yani tunamwacha huyu baba mweupe, tunamkwangua kweli kweli, na kesho kutwa watakuja wataniona mimi mama Pereje ninakaa kwenye nyumba yangu ninaendesha mkoko mzuri eh? Nini bwana, maisha ya shida. Kwani mimi ndo nimeandikiwa shida peke yangu? Na yeye a experience shida, aone jinsi ambavyo na sisi tunavyopataga tabu, tabu inavyokusonga, unakuwa na mawazo mengi, atapata msongo wa mawazo afe, afate huyo mama yake ambaye amekufa huko. Kuna mtu atakuwa anakuja rafiki yangu, una mgeni mwingine ambaye unamtarajia aweze kuja hapa nyumbani kwako? Sijamuita mtu huku nyumbani, usikute ni hizo ngedere zimeamua kurejea. Wacha nikafungue nione. Watu wengine bwana, hivi wewe si nimesha kufuta kazi? Aliyekwambia urudishe ngwaranja zako huku nyumbani ni nani? Eh? Mimi nikajua ukitoka huko msibani moja kwa moja unaenda nyumbani kwenu. Huko unarudi unakuja kufanya nini? Kuna kitu ambacho umekisahau hapa? Ama kuna mtu ambaye anakuhusu humu ndani? Nenda nyumbani kwenu. So una kazi ya kuvutavutana kwenye majumba ya watu. Mwangalie kwanza. Mimi nikajua ulivyoondoka na kile kiburi ulivyokibebesha hapa umeenda kwenu. Lakini naona unajaribu kujirudisha tu. Ndio maana nasema wewe una mambo yako tu huku ndani. Nakwambia na Dorian umpati safari hii. Hivi wewe usinichoshe. Mimi ndo kwanza nimefika, nahitaji kupumzika. Umesikia? Wewe sio wa kunifukuza wala kunifuta kazi. Haujaniajiri wala haujui nilipotokea. Umesikia? Nimeenda kumzika mama mkwe, ni mimi nimeenda kumzika mama mkwe wangu. Acha nikupe taarifa. Na baraka zote nimepewa. Mimi ndo mke halali wa Dorian. Wewe Bikizee, anza kujiandaa na kupaki mizigo yako. Najua umetia vidawadawa vyako huku, umetia vidawadawa vyako. Lakini hivyo vidawa sasa nimekuja kuvikomesha. Havitofanya kazi. Tumia mbinu nyingine Bikizee, kwa sababu mbinu ya dawa mi mwenyewe mchawi kungwi nitakunyoosha we Bikizee. Alafu sikiliza nikwambie, we una tatizo gani kwanza? Ama we mama, we una tabia kuua watu? Ama we ndo umemuua mamake Dorian? Kwa sababu haiwezekani. Kama kweli ulikuwa unampenda Dorian, kwa nini usimsapoti Dorian katika hiki kipindi cha matatizo? Kidogo ningekuona una utu. Eh? Umekuja hapo umekaa na yule kirara cha mwenzio pale, ana sura ngumu, utasema amemeza matofali. Vipi bwana, kala sumu gani? Wewe kwa nini unamjibu mamako hivi? Unajua huyu ni sawasawa na mama yako. Unajua huyu ni mtu mzima. Kwa nini hauheshimu watu wazima wewe? Yaani uliletwa huku ndani kama house girl, sasa hivi unataka kumpindua mama mwenye nyumba. Umeota mbawa sasa. Kwa sababu tu umeambiwa ukamzike huyo bibi kizee. Eh? Kwani we mamake Dorian anakuhusu nini? Eh? Ukabebana hapa ukaenda kumzika mamake Dorian.
Alikuwa anakuhusu nini? Wewe ndio ulikuwa mhusika mkuu. Yaani mama mwenye nyumba abaki nyumbani, wewe kiguru na nembe uondoke hapa, unajidai unaenda kumzika mamake Dorian. Unamjua wewe? Kumbe sanamu linaongea. Mimi nikajua umewekwa tu pale kama makumbusho vile. Kumbe unaongea. Sikiliza nikwambie, sina nguvu za kugombana na wewe kwa sasa hivi. Umesikia we paka? Mimi sasa hivi naongea na mwenye paka. Nikimalizana tu na mwenye paka, nitarudi kwako wewe paka. Umesikia wewe? Na nitakuondoa hapa. Mwangalie, unashindwa kukaa chini ukajisafisha vizuri mwanamke, ukajisuka vizuri, unakuja unaweka vitu vya ajabu. Afu aliyekuambia hizo marangi unayoweka huko kichwani anakupendeza nani? Yaani wewe rangi yako uione kwamba na hayo manywele unayoweka yaendani. Nakwambia subiri, nimalizane na mwenye paka kwanza, alafu nitarejea. Na kama vidawadawa mmeshaviweka huko, hivyo vidawa utakunywa wewe sasa. Umesikia wewe nani, sanamu la michelini?
Sanamu, sanamu unalijua wewe? Nakuuliza, sanamu unalijua? Yaani wewe house girl anapiga kelele huku, mfanyakazi wa ndani anapiga kelele, ananipigia mimi kelele. Wewe unanipigia kelele kama nani? Sijui rafiki yangu anawaleaje nyie. Yaani wewe mimi ningesha kukata iko kidomodomo chako. Yaani umejua kuvaa wigi, yawezekana umekuja hapa hata kuvaa hujui. Unaanza kumsumbua rafiki yangu. Hebu ufanye uondoke urudi kwenu wewe.
Sikiliza nikwambie wewe, tena na maneno haya ya kuingia kwa utaratibu. Umesikia we bibi? Manake nakuona kimbelembele una kiropupa kinakupeleka mbio. Jina langu naitwa Sara. Tena Sara huyu ni mti mkavu, na mti mkavu huu hauchimbwi dawa. Sasa sikiliza nikwambie, unanisikia vizuri? Mimi sizungumzi na paka, nazungumza na mwenye paka. Kwa hiyo nikimalizana na mwenye paka, anza kujiandaa. Paka utapata tabu. La sivyo, kakalishe matako yako pale, unywe ile chai ambayo umepewa. Kwa sababu hiyo chai ambayo umepewa itakuwa ndo ya kwanza na ya mwisho kuinywa huku ndani. Umesikia wewe mbuzi? So unakuja tu unavamia kwenye majumba ya watu. Umesikia? Nitakusuuza kofi moja tu. Hilo wigi kama kapu la kuchumia chai litabanduka kwa kichwani lianguke chini. Sijui una upara wa msiba, sijui una nini, utajua mwenyewe. Kwa hiyo niache kwanza nimalizane na huyu mwenye paka, afu nitarudi kwako yeye kiranga.
Yaani rafiki yangu naitwa paka kabisa, mbele yako naitwa paka, yani haufurukuti rafiki yangu. Hivi vi wanawake umevileaje huku nyumbani? Ndio maana kila mtu anakupanda kichwani. Ukiwa mama inabidi usimame kama mama. Hivi vitakataka vingine visiweze kukusumbua.
Nagawa dozi tu. Sara huwa anagawa dozi. Umesikia? Nimekuambia kakae pale, usifungue pua yako ngwe, kwa sababu nitakupasua tena mpaka ukome.
Rafiki, nimepigwa vibao huko kwenu. Yaani husemi chochote rafiki yangu.
We, funga bakuli lako wewe. Umesikia? Ngoja nimalizane na huyu mbuzi mwenzio. Nikishamalizana na huyu mbuzi mwenzio, nitarudi kwako wewe. Alafu sikiliza nikwambie wewe. Unasikia vizuri? Ukiona mtu ananyosha mdomo, jua ana kitu kinampa kiburi. Kwa hiyo ukae kimya, utulie. Tena ukome, ukome kuniita majina ajabu ajabu wewe. Nani mbuzi hapa? Mamako ndo mbuzi umemwacha huko nyumbani kwenu. Umesikia wewe? Nitakuvuruga. Unanipiga nyumbani kwangu, unanipiga nyumbani kwangu. Yaani wewe nimekuajiri na kulipa mshahara na bado unanipiga na chakula nakupa. Unanitafuta wewe. Nitakuua, nakwambia nitakumaliza. Kabla huyo Dorian ajaja hapa, atakukuta umekuwa marehemu nakwambia. We nifanyie mchezo, unijui vizuri wewe. Makofi matatu umechanganyikiwa. Unaruka kidogo ufike kwenye paa. Nakwambia na utaruka. Subiri. Yaani hapa ndo kwanza ligi imeanza. Ngoja nikupe taarifa. Nilipotoka kwetu nimeaga na niliaga kweli kweli. Unafikiri nakuogopa wewe? Eti kwa kuwa nilikuwa mfanyakazi. Kama mfanyakazi ilikuwa ni njia ya kuingia huku ndani. Wewe unajua niliingia huku ndani kwa sababu gani? Sasa sikiliza nikwambie. Sasa tutaona mimi wewe au mimi au sigeli wako. Wewe ndo mama mwenye nyumba. Tutaona nani mama mwenye nyumba. Utanisafisha miguu nakwambia. Utasafisha miguu. Unaona hii miguu yangu? Utakuwa unaisafisha na unaimassage ilainike. Sijui kama ni migumu, sijui ni nini, lakini utaisafisha miguu. Hunijui vizuri. Rafiki yangu, unakumbuka nilichokuambia? Naona kazi sasa imeanza na ianze sasa hivi.
Huyo ngedere aanze kutoka mapema. Yaani hapa tunabaki ni mimi na wewe. Yaani kivumbi tutakachokitimua hapa ni mimi na wewe. Usiniletee upumbavu hapa. Mwangalie kwanza. Kijoroko wewe.
Jamani, rafiki yangu ana mtihani mzito. Nilikuwa sijui ana mtihani mzito kiasi hiki. Yaani mimi wa kufukuzwa nje. Nimefukuzwa nje kama mbwa. Na kisichana kidogo. Sijui ni nini kinakipa kiburi hiki. Ngoja nikamtafutie dawa ambazo zitamweusha huyu msichana. Asiwe anamdharau rafiki yangu kiasi hicho. Rafiki yangu anapigwa mabao mbele yangu. Yaani siwezi hata kumpambania rafiki yangu. Mimi mwenyewe bao limenikata, sijui msichana anakula simenti, sijui anakula vitu gani yani. Ah, jamani nimeumwa. Kile kibao alichonikata, huyu msichana atakuwa sio msichana wa kawaida. Yaani anavyoonekana hivi katika macho yetu ni wa kawaida, lakini sio wa kawaida. Kibao amenikata mpaka nimekojoa vimikojo kidogo. Jamani, wacha niende nyumbani kwanza nikabadilishe hizi nguo, maanake nitanuka mikojo mimi.
Shikamo. Marahaba, unaitwa nani? Ni mgeni wa nani? Naitwa Rina. Hapa ni kwa mama yangu. Nilikuwa tu garden huko napunga upepo. Mbona simuoni mama? Mama yuko wapi? Sikujua kama kuna mgeni ambaye ameingia. Oh, Rina, umekuja siku za karibuni. Mama yako nimeshazungumza naye, ameenda ndani. Mimi niite tu anti ama mama mdogo. Huwa nakaa hapa na sijawahi kukuona ukija kumsalimia mama yako. Nikukaribishe sana Rina. Asante anti, lakini mimi nilikuwa nakaa hapa zamani kabla sijaondoka nikarudi kwa baba yangu. Wewe nilikuwa sikuoni anti. Wewe nahisi ulikuja baada ya mimi kuondoka. Yawezekana kabisa, ndo maana hatufahamiani, lakini sasa hivi utanifahamu kweli kweli kwa sababu tutakuwa tunakaa sehemu moja. Nilikuwa nimetoka kidogo, nimeenda kumzika mama yake na Dorian alifariki, bibi yake na Imelda. Kama unamfahamu Imelda, mmewahi kukutana. He, bibi yake na Imelda alifariki? Mbona mama hajaniambia? Jamani, pole kwa Imelda, alikuwa anampenda sana bibi yake. Kwa hiyo ndo maana baba simuoni, atakuwa yuko huko msibani. Ndiyo, yupo msibani, ila wanakaribia kumaliza na watarejea nyumbani kesho ama kesho kutwa, watakuwepo hapa. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa, rafiki yako Imelda atakuja. Sawa anti, karibu sana. Nikuandalie nini anti? Ungependa kula nini leo? Sijali Rina, mimi niko vizuri kabisa, na nikihitaji chochote nyumba naijua hii, nitapika na tutakula wote. Sawa sawa, wewe unaweza ukaendelea tu na mambo yako. Sawa anti, afadhali umekuja. Nyumbani kulikuwa kuna upweke na mama muda wote yuko na rafiki yake, yaani wananiacha tu mi mwenyewe. Usijali, sasa tuko wote, hautakuwa na upweke tena. Sawa sawa. Sawa, nafurahi kusikia hivyo anti.